Karibuni tena katika kipindi changu cha Tujengane na Pamela. I hope tangu tulivyokuwa tumeachana katika kipindi cha mwisho mmekuwa na wakati mwema, mmekuwa na wiki ambayo ni nzuri au weeks ambazo ni nzuri, na kama kuna changamoto ambayo mnapitia, mmeweza kuona kama ni vitu vya kawaida na mmeweza kupambana nazo na kuona kwamba mnaweza mka come out of them. Kama mmepitia hali ya kujiona kama haufai, ukawa unaona kama unajichukia, I hope umeweza kufanya kitu cha kuweza kujitreat yourself, au umeweza kufanya hobby, kuona kwamba okay, mimi nafaa, eh? I hope mmekuwa na wiki ambazo mmeweza kujitreat na kujitake care of yourselves. Sasa basi, kuna kazi ambayo niliifanyaga a while back. Hii kazi bosi alitokea tu kuto kunikubali. Yaani aliamua tu kunikataa. Na katika hiyo hali kwa kweli ilinisumbua. Si rahisi uwe sehemu au uwe na mtu ambaye hakukubali, anakukataa. Yaani kila kitu unachokifanya anaona tu haufai. Kwa kweli it was not easy. Sasa mimi katika hiyo kazi kuna huyu bosi ambaye alikuwa mkubwa wake, ambaye yeye alitokea kunipenda na kuona kwamba nina potential ya kuweza kupanda, na alikuwa ana vouch for me. Ila sasa ubaya, huyu bosi ambaye ni wa chini yake, ambaye mimi sasa ndo na report, ilikuwa ni lazima yeye ndo atoe. Kwa sasa mimi alikuwa tu yani, ninaweza nikafanya kazi nzuri, unaona? Sio kama mtu unakuwa unataka kusifiwa, lakini kuna kazi fulani ambayo unakuwa kuna progress fulani unakuwa umeifanya, kuna change ambayo unakuwa umeifanya kwenye kampuni. Waga kuna recognition fulani lazima mtu akupe, hata kama ni kwa neno anakuambia. Yeye alikuwa hatoi. Ila yule mkubwa akiona ananiambia, na alikuwa anasema ninaona unaweza ukapanda. Lakini yule mwingine alikuwa hasemi, ila nikikosea. Anyway, kwa kweli kusema la kweli ilipitia wakati ambao ilikuwa ni challenging. Lakini mimi kama mkiendelea kuwa na mimi mta notice mimi ni mtu ambaye napenda sana kuitisha vikao, na vikao ambavyo nakuwa naviitishaga most of the time ni me to me. Kwa sasa katika hii situation nikasema okay, I need to call, inabidi niitishe kikao na mimi. Siku nilikuwa nimetoka kazini, kuna kitu alikuwa amefanya kwa kweli alikuwa ameniuzi, nikawa nimerudi nyumbani kidogo niko down. Kwa nikasema okay Pam, inabidi ni evaluate, inabidi niangalie ni nini, nijiitishe kikao niongee ni kitu gani ambacho naweza nikafanya nikaweza kumove forward, kwa sababu siwezi kuishi haya maisha. Kwa hiyo nikajiitisha kikao nikasema okay, ni kitu gani ambacho nakosea, au ni kwa nini ananichukia, kuna kitu gani ambacho naweza nika improve akanipenda, akaniona nafaa. Na katika kuongea huko kitu tu kikaja akilini nikaniambia, Pam, sio wewe, ni yeye. Yeye ameamua kukukataa na sidhani kama anaweza akakukubali labda hapo mbele. Lakini nikajiambia kwamba okay, sasa hii haiwezi ka go on, siwezi nikaishi hivi. Kwa hiyo nikajiwekea mikakati, nikasema sasa ili niweze kuimprove kidogo, ni kwanza siichukulii personal. Nikasema sitaichukulia personal kuanzia sasa, this cannot go on, sitaichukulia personal. Yani ilikuwa ni maamuzi ya makusudi kabisa. Alafu nikasema okay, haya ni maisha. Kwa hiyo kama ameamua kunikataa, hiyo ni kivyake. Kwa hiyo nitamwachia ile energy ambayo anakuwaga anakujaga nayo kazini yeye, mimi nitabaki kama mimi. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nakumbuka ilikuwa Friday, nimekaa hicho kikao na mimi, nikarudi Monday, alafu nikawa kabisa najiambia, yani leo chochote kile ambacho atakuja na mahasira yake nitasema tu yes, au kama kuna kitu cha kuchallenge nita challenge, lakini confidently, kujiamini kwamba okay, mimi najikubali. Yeye ameamua kunikataa, ngoja mimi nijikubali, nione how this is gonna go. Fair enough. Nikaenda kazini, nikaona kabisa muonekano wangu umebadilika, hata nilivyokuwa nimestand, nikaa nimekaa katika desk langu, yani hata alikuwa akiniface, nikaa tu nimeamua kuignore. Kuna vitu fulani nilikuwa nimeamua kuignore. With time I guess she could tell kwamba huyu mtu yuko unbothered, not in a bad way, lakini ile unbothered katika vitu ambavyo anajaribu kuni put down, nikawa unbothered. Alafu Kingine kitu ambacho nitakuwa natakiwa kuchallenge nita challenge. Na yes, kwa hiyo ika get easier. Ika get easier na nikaona hata na yeye mwenyewe kidogo aka pull back. So yeah, kwa hiyo kipindi cha leo au topic ya leo ni kukataliwa. Ni kukataliwa. Hali ya kukataliwa ni kitu cha kawaida kabisa, na kuna kukataliwa kwa aina kwingi. Kuna kukataliwa labda katika ndoa, au umekataliwa na mpenzi wako, umekataliwa kazi, katika sio, yes, kuna kukataliwa kazi, una apply kazi, unaikosa. Kuna kukataliwa labda ukiwa kazini au ukiwa na marafiki zako, au kukataliwa na wazazi tangu udogoni. Kuna kukataliwa kwa aina kwingi, ila ni jinsi gani ambavyo mtu unaweza ukasimama sasa ukasema okay, nimekataliwa, nifanyeje? Mfano mzuri waga na go back, waga naangaliaga mifano mizuri ya watu ambao wamefanikiwa na waga wanatoaga stori zao walizopitia katika kukataliwa. Mmoja wapo ni Oprah Winfrey, ni mama wa Kimarekani ambaye ni ana show yake, ila pia naye alipitia katika hali za kukataliwa, na hali mojawapo ya kukataliwa aliipitia alivyokuwa anaanza kazi. Kuna kazi aliipata ya utangazaji, alikuwa ameipata na anafanya utangazaji, lakini ilifikia point wakamfukuza kazi. Ila sasa unaangalia katika zile hali za kukataliwa, mfano kama hivi alifukuzwa kazi, haku give up. Angalia sasa hivi alipo, na atakwambia experience nzuri ambayo aliipitia ni katika kukataliwa. Katika kukataliwa alijifunza afanye nini. Kwa hiyo kukataliwa sisi tuchukue kama fursa, usichukue kama kitu ambacho kinatakiwa kukuput you down, kuona kama umeshindwa, kuona kama haufai, kuona kwamba labda hauna elimu ya kutosha, kuona kwamba labda hauna muonekano wa aina hii ili uweze kufanya hii au kufanikiwa hii. Kukataliwa kwetu kuwe fursa. Kama mimi nilivyokuwa nakataliwa na bosi wangu, lakini ilikuja kuwa fursa katika kunijenga mimi. Hata katika hii kazi yangu nyingine imenipa confidence, imenipa uwezo wa kuweza kuchallenge, imenipa uwezo wa kuweza kusimama na kuona kwamba najikubali. Wewe utanikataa, kama unanikataa kivyako, endelea kunikataa kwa sababu siwezi nikamforce kila mtu anikubali. Kama Oprah alivyokuwa amekataliwa kazi, alikubali, okay, umenikataa, alikuwa somewhere else, au nitafanya cha kwangu mwenyewe, mimi najikubali, nafanya cha kwangu mwenyewe na kitakubalika. Kwa hiyo katika kukataliwa kwetu kuwe fursa. Katika kazi ambazo unakuwa una apply, unaona unakosa, kama kuna namna ambayo unaweza uka find out ni kitu gani ambacho umekosea, labda katika interview, find out kama utaweza kuwatumia email wakupe feedback ili uweze kuimprove katika kazi nyingine unapokuwa una apply. Kama utaweza ku walk in, kuwa bold, kuwa na ile confidence ya kusema kwamba okay, let me just go back in niwaulize, jamani, nashukuru mmenipa chance ya kunifanyia interview, ila mnaweza mkanipa feedback ni wapi nilikosea. Kama hautaweza kupata hiyo opportunity, ila jaribu kupata hiyo, jaribu ku create hiyo opportunity ya kuweza kufind out ni wapi unakosea. Ila pia na wewe mwenyewe ji-evaluate. Ji-evaluate kana kwamba uweze kujua okay, ni wapi ambapo nahitaji kuimprove. Au kama kuna mtu ambaye yuko higher, yuko juu yako, unaweza ukaenda ukasema mimi interview nikifanyaga nakuaga hivi, nafanyaga hivi, nafanyaga hivi. Je, unahisi nakosea wapi? Kukataliwa kuwe fursa ya wewe mwenyewe kujijenga, ya wewe mwenyewe kujiinua, ya wewe mwenyewe ujifunze, ujue ni wapi unatakiwa uimprove ili uweze kusimama. Ila cha kwanza kabisa katika hali ya kujikubali, jua kukataliwa ni kawaida, ni kitu ambacho kinatokea katika namna mbalimbali katika maisha yetu. Pili, unaweza pia kukaa kuna force, kuna nguvu. Mwingine anaweza kaa na hizo nguvu, ana nguvu tu anakataliwa, ana nguvu tu ya kukataliwa. Na hii nguvu unaweza ukaomba Mungu. Ukiomba Mungu hii spirit ya kukataliwa iondoke, amini kwamba imeondoka. Kosa linatokea pale unaendelea kuamini kwamba hii nguvu unayo. Au kama kuna mtu aliamua tu kukataa na kunenea kwamba huyu waga ana gundu, hawezi kukubalika, alafu ukaendelea kuamini kwamba mimi nakataliwa, mimi nakataliwa, inakuwa inaendelea. Lakini ukiamini kwamba nimeshakataa, mimi sikataliwi tena, unajinenea mwenyewe, mimi kuanzia leo ninakataa spirit ya kukataliwa. Sina spirit ya kukataliwa, ninajikubali, Mungu ananikubali, Yesu ananikubali, nimetakaswa kwa damu yake na nitaendelea kupambana mpaka kieleweke. Kieleweke. Kwa hiyo cha kwanza kabisa jikubali, jua kwamba Wewe ni unakubalika. Ukishaomba hii spirit ya kukataliwa iondoke, amini imeshaondoka, jikubali, kwa sababu unapokuwa unabaki ile mimi yani sijui na gundu, unakuwa unajinenea, unajiwangia, alafu unakuwa sasa hata unavyosimama, unavyokuwa unaona kama una spirit ya kujikataa, na wewe mwenyewe unajikataa, alafu inakuwa inaonyesha. Hata kama ukiwa unaenda sehemu inakuwa yani tu inaonyesha kama unakataliwa. Kwa hiyo hata kama unaenda kwenye interview au unaenda somewhere, hata mtu akutokee anakukataa tu kwa sababu umeshajikataa. Kwa hiyo unakuwa kuna nguvu fulani unakuwa unaitoa ya kukataliwa. Kwa hiyo jikubali, amini kwamba wewe ni mtu ambaye unakubalika. Sema mimi nakubalika, najikubali, nakubalika na mambo yangu yataeleweka tu. Kuna kukataliwa katika nini? Marafiki. Mimi katika kukataliwa na marafiki nimeshapitia pia. Mko kwenye group ya friends, alafu out of nowhere unaona kama umetengwa, inauma. Lakini kubali hiyo hali na usonge mbele. Kubali hali, songa mbele. Kubali hiyo hali, is nothing wrong with you, na usonge mbele. Nimerudia tena, nasisitiza kwa sababu mimi ni kama ilinitorment kwa muda, kujiona kwamba okay, labda ni nini ambacho nimekosea. Lakini tuwe watu wepesi wa kusonga mbele, wa kujust forgive alafu songa mbele. Kuna kukataliwa labda na mchumba, songa mbele. Kuna kukataliwa na labda umeolewa au ulioa, alafu mume wako au mke wako akakukataa. Hiyo kweli ni nyeti, na siwezi nika imagine the pain, kwa sababu mmeingia katika ndoa mkajua this is forever, alafu mwenzako anakuja out of nowhere anakukataa. Hiyo tafuta msaada, tafuta msaada ambao ni professional help, na pia kitu ambacho unaweza ukajifanyia tu wewe mwenyewe, jikubali, kwa sababu mtu anapokuwa anakukataa, I can imagine kama ni spouse, na wewe mwenyewe automatically utajikataa, kwa sababu utaona kama nilifaa alafu sasa hivi ananikataa, ina maana kuna kitu gani ambacho ni kibaya kwangu mpaka wananikataa, na wewe unaanza kujikataa. Lakini jikubali, jijue wewe unatosha, jijue wewe ni mzuri hivyo ulivyo, jikubali, jikubali. Na katika hali ya kujikubali utajiweka huko presentable, utajiweka huko msafi, na utapata nguvu ya kufanya vitu ambavyo unatakiwa ufanye. Jikubali. Na kuna kukataliwa. Oh, kuna wale wanaokataliwa wakiwa wachanga, unakuta mama amemkataa au baba amemtelekeza au nani. Unakuwa mkubwa, I can't imagine hii resentment ambayo wengine wana overcome, ila kuna mwingine anakuwa kuna roho ya kukataliwa inakuwa inamwandama, na yeye mwenyewe anakuwa tu anaona hafai. Hizi ni cases ambazo tunakuwa tunazisikia katika stories hata huku ughaibuni ambako tupo. Lakini Mungu tu akusaidie. Mungu akusaidie. Kwanza ukapate kusamehe, ukapate kusamehe. In life, mimi katika maisha yangu sasa hivi motto ambayo ninayo ni kwamba nina choices mbili katika kila kitu. Katika most things I can say, yani katika vitu kuna either yes au a no, ndio au hapana, kuna fanya usifanye, kuna yani ni hii au hii. Kwa hiyo katika kukataliwa udogoni au tuseme uchangani, una either unaweza ukasema okay, ukawa katika ile state ya kusema kwamba mimi sifai, alafu labda sisamei wazazi, siwasamei, kwa nini wamenifanyia hivi? Unakuwa uko down. Inabidi ifikie point uone tu kwamba imeshatendeka. Yani imeshatendeka. Kwa hiyo choice nyingine ambayo unayo, unaweza ukasema kwamba okay, hii point na sita kwa sababu najua ni very sensitive. I am trying, najaribu kuweka point iwe very yes. Kwa hiyo nyingine, unaweza ukasema okay, ukawapa tu excuse, ukasema huwezi ukajua state of mind walikuwa nayo. Je, walikuwa ni wadogo kiakili, walikuwa ni wadogo kiumri, walikuwa hawajui walitendalo, au walikuwa na changamoto gani walikuwa wanapitia mpaka wakaona bora tu wakuache au wakuache. Samehe. Alafu unaweza hata ukajiwekea ukasema kivyao, yeye aliamua kunikataa au aliamua kunikataa ni kivyao, ukajiwekea kujikubali.
Ukasema najikubali kwa jinsi vile nilivyo, na Mungu aliruhusu wewe uwepo kwa makusudi. Kwa hiyo una kusudi lako. Alafu chagua amani na chagua kusonga mbele, na pia iwe fursa. Tunajaribu kutafuta watu ambao walikataliwa, na ni fursa gani walizitumia mpaka wakafika hapo ulipo. Unaweza ukaandika kitabu, unaweza ukawa mshauri, unaweza ukatia watu moyo. Tafuta stories ambazo zinaendana na wewe. Tena na sasa hivi mitandao, story nyingi ni rahisi sana kuzipata ili ikakumotivate na kukuinua. Kwa hiyo jua kama kuna njia, jua kama kuna maisha, kuna maisha. Kwa hiyo nasema kuna choice mbili. Kwa hiyo kuna choice ile ya kujionea huruma na kutokusamehe, ambako unaona haitakusaidia kwa sababu itakuletea tu magonjwa ya moyo, itakuletea high blood pressure, itakuletea sadness na inakuwa sio fursa, inakuwa kama hauwezi kuinuka. Lakini pia choice nyingine ni kusamehe, kuchagua tu kusamehe. Kusamehe ni free, you don't have to pay. Chagua tu kusamehe, chagua kujikubali, kujipenda na ichukue kama fursa. Ujue katika kukataliwa kwangu huku mi naweza nikafanya nini, au nikamuinua nani, au nikamjenga nani. Tutumie kukataliwa kama fursa, ituinue, itujenge na ili tuweze kuwa na future ambayo iko bright. Asanteni sana kwa kuwa nami katika kipindi hichi. I hope umepata point moja au mbili ambayo imeweza hata kukuinua, kukujenga. Na kama una mtu ambaye unahisi hii video inaweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine, please share. Au kama kuna points nyingine ambazo labda kukataliwa kwako kuliweza kukuinua au chochote kile, comment tusaidiane. After all, hii ni Tujengane na Pamela. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapoonana tena, mkae salama, mkae kwa amani, muwe happy and yes, nawapenda. Bye.